Naitwa Ibrahimu Ngogo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Makete. Mpongeze Tundu Lissu kwa kusubutu, kwa sababu tumezoea miaka mingi wakigombea watu wasiokuwa na uwezo, watu wasiokuwa na mawazo mapana, watu wasiokuwa na majina, wakipambana na Mbowe. Inatokea mara nyingine mpaka Mbowe anakuwa amepitwa vile, amepita bila kupingwa. Hivi kama fikiria mtu anapata kura labda 700, mwingine apate 20. Hapo ni sana kusema kukuwepo na mgombea, kulikuwa na mgombea pekee. Sasa kitu kama hicho kidemokrasia ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini naamini Tundu Lissu ameamua kutangaza nia, naamini amesubutu, amejipima na anaweza. Lakini pia nizungumzie kwa nini Tundu Lissu. Nazungumzia kwa nini Tundu Lissu. Mbowe ameongoza kichama kwa miaka 20. Kuna wakati wanachama tunahitaji tupate ladha mpya. Tunavyokuwa tunaisema CCM imekaa miaka 60 madarakani iondoke, ndivyo tunavyosema Mbowe anapaswa kuachia madaraka au aachie wengine waliogombea waweze kushindana. Yeye akabaki kuwa mshauri wa chama. Na si kwamba Mbowe ni mbaya, no. Amekiongoza chama hiki miaka mingi, matunda tumeyaona, hata sisi tumezaliwa kwenye kichama tukiwa na Mbowe. Mimi binafsi nilikabidhiwa kadi yangu mimi ya kwanza na Mbowe pale Uyole Kibonde Nyasi. Kwa hiyo namkubali na nampenda, lakini ni wakati sasa wa mabadiliko wa kubadilisha ladha mpya. Kwa nini Tundu Lissu alizungumzia masuala ya fedha? Inawezekana ikawa sahihi kwamba pale makao makuu pengine masuala ya fedha hayapo vizuri, lakini kuna mambo mawili. Inaweza kaa hayapo vizuri, labda Mbowe uwezo wake wa kufikiri kwa sababu amekaa muda mrefu anaongoza kimazoea, amezidiwa na wale wasaidizi wake, au yeye mwenyewe anavuruga kwa maslahi ya kwake binafsi na familia. Yote yanaweza kawepo, kuzidiwa na wasaidizi au yeye mwenyewe kafanya hivyo. Sasa ili kudhihirisha kwamba Mbowe hivyo vitu havitendi yeye, basi angestaafu, aachie fikra mpya, aachie watu wapya, tupate vitu vipya. Kama tuna uwezo wa kusema CCM imekaa mno madarakani iondoke, basi yeye anapaswa kuachia ngazi. Lakini kama anang'ang'ania na yeye agombee, maana hajatangaza bado. Kama anang'ang'ania agombee, tayari inaonyesha wazi kwamba yale anayozungumza Tundu Lissu ni sahihi. Kwa nini anang'ang'anie kitu ambacho hakina maslahi, kitu kinachoumizwa, kitu cha kufungwa, cha kufilisiwa mali, wewe unang'ang'ania ubaki wakati wapo watu wengine hukupokea. Kwa mimi nafikiri Mbowe ilitakiwa aachie ngazi kwa usalama, stafu, tuendelee kumuenzi na kumuheshimu kama yeye alivyopokea kwa wakina Mtei, kwa wakina nani, basi na yeye angeachia na watu wengine wasukume, na yeye Tundu Lissu akae kidogo, aachie wengine. Chama ndivyo kinavyo kwenda. Watu wengi mitandaoni wanasema Chadema kimevurugana, Chadema kimegongana. Nataka niwakumbushe kitu kidogo. Wanaozungumza mengi hao ni wana CCM. Licha ya uchaguzi sisi kuwa na migongano mkubwa, uchaguzi wa kidemokrasia uliofanyika nchi nzima kwa majimbo, kanda na mikoa, lakini tuliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweka wagombea. Kwa hiyo hicho kinadhihirisha wazi kwamba Chadema tuna mshikamano na tuna uwezo wa kuchukua nchi, kwamba migogoro yetu ya uchaguzi ya ndani ambayo inadhaniwa na watu kama tunayo haiwezi kuondoa uhalali wa CCM kuwaibia wananchi, haiwezi kuondoa uhalali wa CCM kubaki madarakani. Kwa hiyo chama chochote chenye kidemokrasia, chama kilichokuwa kikubwa chenye watu wa kila aina, lazima migongano ya pale na pale iwepo, na migongano siku zote inawanoa watu na inawafanya watu wawe vizuri zaidi. Mimi naamini kabisa kwa kupitia uchaguzi alivyogombea Tundu Lissu, haijalishi nani atashinda, kwa sababu hatujui nani mtu mwingine aliyogombea. Tunamjua Odero, tunasikia tu Mbowe nani anagombea, lakini hatuna uhakika. Mimi nafikiri kwa kugombea tu Tundu Lissu chama kitakuwa imara, kwa sababu nchi nzima sasa hizi kuanzia Tundu Lissu anatangaza kwamba anagombea, vyombo vya habari mpaka TBC ambayo haijawahi kutangaza mambo ya Chadema inatangaza ni jinsi gani chama chetu kuwa kikubwa, ni tofauti na vyama vingine vyote. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kuchukua fomu ya kugombea Tundu Lissu ni moja ya kukiuza chama na kukitangaza na kuelekea ushindi mkubwa wa 2025. Kwa hiyo naomba tu kwamba 2025 wanachama wote wajiandae kugombea vyeo mbalimbali bila kuogopa. Naamini wamepata mshtuko mkubwa kwa namna tulivyokatwa kwenye uchaguzi huu, lakini kushindwa mara moja sio kushindwa mara mbili. Tutajipanga kupambana na CCM kwa namna yoyote na hatutaacha cheo hata kimoja, hususani wilaya ya Makete.